Nyingine.
Mtazamaji, tupo stesheni kijiwe cha kahawa hapa, na kama unavyofahamu hapa tumekuja kuzungumzia mchezo wa soka. Siku mbili tatu, siku ya juzi na jana kulikuwa na michezo ya kimataifa kati ya Yanga juzi walicheza na Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini siku ya jana Simba Sports Club wakiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho walicheza dhidi ya Maquis ya kutoka pale Angola, lakini Simba waliibuka na ushindi. Tupo na mzee Mtitu azungumze alionaje mechi ndani ya dakika zote 90 za mchezo huo. Mzee Mtitu, shikamoo.
Marhaba, salama wa?
Salama kwema?
Alhamdulillah.
Umependeza na uzi wako wa mnyama.
Kawaida tuliambiwa kwamba tuna jezi minyakanyaka, kina Nasoro hapo walitukashifu kwamba jezi zenu zinatakiwa ziwe modo, sijui mtu awe na shepu, basi vitu kama hivyo. Walikuwa hawajui kwamba jezi sio mpira, si umenielewa? Vaa jezi hata kama uwe na joho kama la Malikia, lakini kinachotakiwa dakika 90 pale.
Lakini mzee Mtitu, Nasoro jezi aliyosema imetanuka kidogo, sio jezi hii uliovaa wewe. Hii jezi ni ya msimu uliopita. Jezi aliyosema yeye niliyozinduliwa hivi juzi tu.
Kwanza si hatuvai jezi, mashabiki wote hatuvai jezi, sisi tunavaa casual wear, aidha zile za benchi za ufundi ama tunaletewa zile za kwetu wenyewe.
Mnafanya nini?
Hata Nasoro ukimwangalia hana jezi, isipokuwa wana casual wear za mashabiki zile. Jezi wanazo wachezaji tu ndio wanatumia jezi, si umenielewa? Rangi inaweza kuwa hiyo hiyo, lakini kwa muundo wa jezi haipo, ila kwa sababu hawajui kinachotendeka ndio wanazungumza, wasema kwamba oh, lazima iwe na shape. Kwa hiyo sisi tuna Hamisa huku ndio tuwe na shape? Sisi tuna Hamisa huku, Hamisa wanayo wao. Sasa si shape za nini? Wao ndio maana watafuta shape katika jezi.
Tukiachana na swala la jezi, mzee Mtitu, jana mlicheza dhidi ya Maquis kutoka pale Angola. Mchezo uliutazama dakika 90 ulizionaje?
Wallahi nisiwe mrongo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanya pointi 3. Manake Simba sisi sera yetu msimu huu bado kwanza tunatengeneza timu. Timu yetu bado iko kwenye maboresho, kwa sababu vijana wetu wengi wa miaka 23, 25 wamezidi zidi kina Shabalala miaka 27 ambao ni wakongwe. Lakini tunao vijana na wengine wengi sio wazoefu hata kwenye mashindano yale, bado wachanga kabisa, wengine hawajacheza kabisa, wengine ndio mara ya kwanza labda, au umecheza mechi mbili au moja huko alikotoka. Kwa kwanza nashukuru benchi la ufundi, halafu pili napeleka pongezi kwa wachezaji, tatu kwa uongozi, nne kwa wanachama wenyewe sote kwa ushirikiano wa kukusanya pointi 3, kwa sababu haikuwa kazi ndogo. Nasema kwamba haikuwa kazi ndogo, wale jamaa mechi waliitaka. Wale mabwana wameingia hapa alfajiri ya jana, wala yali la ashiri ndio wameingia nchini hapa alfajiri, wala yali la ashiri.
Shida ilikuwa nini? Walikuwa wana hela ya kukaa hoteli?
Ni mipango Tayari wameshaelezwa kwamba jamani, mkiingia kichwa kichwa, mkienda mapema mnakoga mzigo wa goli.
Mipango. Walielezwa na nani?
Wanao watu wao wanao waratibu, kama sisi tulivyo na mratibu wetu hapa Abasi Ali, anazunguka kila mahali, anatizama muundo wa nchi ilivyo, hali ya joto na vitu vingine vingi. Umeona bwana, na uhamasishaji uliopo katika nchi ile, anajua hapa tusiende mapema. Sasa kama mkiwa na nafasi hiyo, hata sisi tulivyokwenda Angola msimu uliopita tulipocheza na Agosto, tumekwenda kama leo kesho tunakipiga, tukaokota pointi kule. Sasa na wale wakasema hawa hii mipango hii wanayoifanya kumbe inasaidia, lakini wapi, haikuwasaidia. Na ndio maana jana baada ya mechi unaona wengi wamekaa wanasikitika, wametumia gharama, wamefanya vitu vya ambavyo pengine hata kwenye klabu yao havijapatikana, lakini wamekuja hapa wameacha pointi 3. Kwa sababu mashindano haya uwe na plani kwanza ya pointi 3, kama ilivyo ligi. Wewe umepata goli moja, umepata goli mbili, goli tatu, lakini pointi 3 ni muhimu. Kwa hiyo tumekusanya pointi 3 na washukuru wote walioshughulikia mpaka kupata pointi 3.
Wakati mnapata alama tatu kabla ya dakika 90 kumalizika kipindi cha pili, Maquis walipata nao penati kama nyinyi mlivyopata kipindi cha kwanza, lakini golikipa Pimpin Kamara akaweza kuokoa. Nataka kujua Mzee Mtitu, wakati ile penati inaenda kupigwa, wewe ulikuwa katika hali gani?
Kwa mimi mtu wa mpira, penati waga siipi asilimia ya kwamba hili sasa ni goli. Ndio maana ukaambiwa penati, pigo kubwa, panabaki watu hawa, yule wa kuzuia na yule wa kupiga. Sasa yule wa kupiga akipiga vizuri goli, yule wa kuzuia akizuia vizuri sio goli. Si umeelewa? Kwa hiyo sikuwa na pressure sana ya kusema kwamba tena kama ingekuwa wamepatikana wamepata goli lile, ilikuwa naongeza lingine. Naam.
Sio ndio wangepata nguvu zaidi?
Hakuna. Hiyo ndio ilikuwa unajua wewe. Lakini kama wangepata goli lingine lazima, kwa sababu goli moja lazima.
Iliandikwa hiyo.
Kwa mimi nilivyokuwa nimejua pointi tatu lazima, kwa goli 2-1, kwa goli 3, kwa goli 1-0. Kwa hiyo nimepata baada ya kuona penalty ile nikasema da, huyu Kibu, lakini ndio mpira. Na yule mshambuliaji alikuwa na technique, kwa sababu yeye alikuwa anajitia kama anataka kuzuia ule mpira, lakini kumbe alishamuona Kibu anataka kuja, yeye akasogeza mguu alafu akajiacha. Kwa hiyo sikuwa na pressure sana, kwa sababu najua penalty ina mawili, aidha ufanikiwe ama usifanikiwe. Kwa hiyo Pimpini kafanya kazi yake, yule bwana hakufanya kazi yake kama ilivyotakiwa mpigaji. Hilo ndio niloliona.
Mzee Mtitu, wewe ni mzee wa muda mrefu na umeshuhudia mechi nyingi sana za Simba. Simba amecheza mechi nyingi na timu kutoka Angola. Mechi gani na timu kutoka Angola ambayo unahisi ilikuwa ngumu zaidi ukiachana mechi ya jana?
Mechi ambayo ilikuwa ngumu katika kumbukumbu zangu za mpira wa Simba na timu za kutoka Angola ni moja tu, ya mwaka 93 tunacheza na Atletico wa Viakao. Kulikuwa na kipa mmoja anaitwa Kanka Vemba. Hiyo ndio mechi ngumu peke yake. Ile Aliboro kwa sababu sikuwa nimeiweka sana kichwani kwa sababu timu yenyewe mimi ilikuwa sina. Wasiofahamu wanasema Aliboro kakugonga 4 sijui kafanya nini, lakini walikuwa hawajui kwamba mimi timu sikuwa nayo.
Kumbe kuwa na timu.
Sikuwa na timu sawa sawa ya kujidhibiti kama hivi, kwa sababu wakati ule watoto wakati ule hata hapa wana afadhali. Na Singano na Mkude na Chanongo sijui na nani ndio bado wanachipukia chipukia. Yaani hawakuwa kwenye miaka 20, 25, bado wako kwenye miaka 18, wengine 19, wengine 20. Ndio kama kina Mkude. Kwa hiyo ile haikuniumiza kichwa sana, lakini ya Viakao, Kanka Vemba ni kipa ambayo ilikuwa hajafungwa mechi yoyote. Wameshacheza mechi 3 na hajafungwa hata mechi moja. Yaani hata kupata goli mtu hajapata. Mara ya mwisho alicheza na Gor Mahia hapo Kenya, wakasema huyo kipa hawezekani. Tukasema sisi tunakuja kumtengua udhu hapa. Sisi tunamtengua udhu. Lazima tumgonge. Na kweli Edward Chumi na Edo Boy na wengine wakaja wakamwezeka goli hapa. Akachukua tatu za mkwezi akaambiwa nenda.
Na mlivyoenda kwao ilikawaje?
Kwao nimepapachua mimi. Nimetafuta bila bila. Kwao nimepapachua bila bila. Unajua tatizo la wachambuzi wengi na waandishi wengi mmezaliwa sasa hivi. Sasa mnapata history kutoka kwa watu kama kina Ali Kamwe, kutoka kwa watu kama kina Privadinho. Hawajui chochote ambacho Simba amekifanya katika nchi hii. Hii nchi Simba amefanya mambo makubwa katika mashindano ya CAF. Ana rekodi ngumu mno ambazo mtu yeyote awe, sio Tanzania, Afrika hazijawahi kupatikana zingine. Kwa timu yoyote ya Afrika haijawahi kupatikana. Utapekua mpaka utamaliza kurasa zote za CAF, huwezi kuipata rekodi ya Simba.
Mzee Mtitu, sasa katika kundi lako baada ya mechi za jana na wale Waarabu jana wamekutana, hatimaye Constantine akashinda naye goli moja. Unashika nafasi ya pili katika kundi lako. Kundi lako sasa unalionaje? Unahisi unaweza ukatoboa na ukaingia katika hatua ya robo finali na kufika nusu finali kama meneja habari ya mawasiliano wenu Ahmed Ali alivyosema?
Ndio maana nikakwambia kwamba mara nyingi usemi huu huwaga nauchukua sana kusema kwamba unapotaka kusafiri kutoka ndani agana na nyonga.
Nyonga ikikataa usitoke, rudi ndani, ama kaa kidogo uangalie hii nyonga imekataa, imekuwaje safari ya leo? Sasa sisi tumeanza kupiga hatua, na sera yetu ukija hapa lazima tunataka pointi 3. Hatuna idadi ya goli, lakini pointi 3 ndio tunazozihitaji. Tunataka hapa pointi 9 tu. Alafu tunataka kwenda kule, Fadlu anajua mwenyewe namna gani ya kutengeneza kikosi chake huko, aidha Angola ama Algeria ama wapi kule, anajua namna gani ya kufanya. Kule atakwenda anaweza kupapachua papachua, akizubaa mtu anachukua goli, tunarudi pointi 3, kajitahidi tahidi tunapata, tunapapachua, tunakwenda bila bila au sare, tunarudi tumeokota pointi. Basi.
MZEE Mtitu, huwezi kuitaja Simba bila kuwataja Yanga, na Yanga juzi walicheza wakafungwa na Al Hilal Omdurman. Majuzi kati wakati tunafanya interview hapa hapa katika kijiwe cha stesheni, ndugu yako kijana wako Nasoro alisema wao hawawezi kufungwa na watu wanaolala kwenye mahema, lakini hatimaye wakafungwa. Ulionaje mechi hiyo?
Unajua bwana, mpira siku nyingine kwa sisi tunaopenda kushangilia, tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Siku zote huwa ninasema tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Wale watu wanaambiwa hawana ligi, vita kwao vimetamalaki, hawana mahala popote wanapopashika. Lakini mpira una mipango. Wale watu wanacheza ligi katika nchi moja kule Mauritania. Sisi hapa hatuijui ligi ya Mauritania kwa sababu tumezoea ligi zetu hizi za hapa, labda tuna dukua dukua Uganda kidogo au South Africa, lakini zile nchi unajua Mauritania ni Afrika Kaskazini.
Pole pole.
Umeelewa?
Afrika
Kaskazini au Magharibi, kitu kama hicho. Sasa tukisema kwamba wale hawana ligi, wale wanaongoza kwenye ile nchi walitaka kucheza kwetu hapa, lakini tumefanya mtimanyongo wakashindwa, wakasema tunaondoka, wakatafuta Mauritania. Walitaka kwenda Libya, wakasema Libya hapa kama kwetu hapaaminiki. Wamekwenda kule wanacheza ligi.
Sasa kilichoikuta Yanga ili ni nini?
Sasa ndio nakuja, mpira siku zote unapozungumza wewe unazungumza maneno kisha unabakisha. Sio unazungumza moja kwa moja kwamba mimi ndio nasema iko hivyo. Pamoja timu yako unaitetea, lakini usio unajipa 100 kwa 100. Kwa sababu wewe mimi ninaizungumza siingii uwanjani. Si umeelewa? Mimi naishia nje kuangalia wale wanaokutana sasa. Ndio maana siku zote nakataa maneno ya kusema kwamba wale wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Sitaki maneno hayo. Miguu yake yule inawezekana imechangamka kuliko ya kwako. Sasa wenzetu juzi zile kebehi ambazo amezitoa msemaji wao za kumpa Dube Dube Day, mara ya pili anatoa Dube Day ile. Katoa Dube Day kwa Tabora, kenda kabusu Mzinga, kajambiwa na nyuki. Imekuja huku sasa hivi kwenye mashindano ya Afrika, anakuja na analeta kebei tena kachukua mbili. Sasa mpira siku zote haupendi yani maneno ya ovyo ovyo. Lakini kubwa hii uiweke iwe maalum katika vyombo vyenu maalum, labda mtu mmoja aweke iwe taarifa maalum. Hii nampa kijana wangu Engineer Hersi.
Mwambie.
Leo narudia tena. Kuna siku moja nilimwambia, sijui kama mlimpa ile klipu ama hajaiona. Nilisema hivi baada ya lile zogo la kuondoka Gamondi, nikasema Engineer, Young Africa toka ilipoanza sijawahi, kwa mimi umri wangu sijawahi kumuona kiongozi akafanya jambo lililo kubwa katika klabu kama la kwako wewe, japokuwa wewe umri wako mdogo. Walikuwa kina Mzee Mangara, walikuwepo kina nani, kina Matunda, kina wengi tu wamepita, lakini hawakupata bahati ya kama wewe ulivyoipata. Sasa kama unaona kwamba mipango yako mingine imekamilika, bora uwaachie timu yao uondoke taratibu, vinginevyo hao watakutengua udhu. Hawa hawaaminiki, watakustahimilia mara moja, mara mbili, mara tatu, ikisha ya tatu, ya nne hawastahimili.
Yanga ndivyo alivyo, tofauti na sisi waga tunasema ah bana sawa bana, sisi tulishakuwa na kiongozi pale, yeye tukifungwa anasema hewala na sisi tunaitikia hewala.
Kama mnavyomvumilia Mangungu.
Huyu ana afadhali. Kulikuwa na kiongozi mmoja tulikuwa naye alikuwa anaitwa Mzee Balozi, wewe ukumuona wewe pengine. Ilikuwa sisi tukifungwa yule mzee mtu wa Kigoma akija anasema ah tumefungwa basi hewala bana, na sisi tunakubali hewala. Lakini Yanga wako hivyo, si umenielewa? Tunatafutana mzee sawa. Sasa kumuona inakuwa shida, maana ukimuona wanakuona wewe chawa.
Sasa wewe shabiki wa Simba.
Lakini nampa ujumbe huu kupitia vyombo vyenu. Injinia kijana wangu, mipango yako iliyopo tayari baadhi ya watu wa Yanga wamekushaijua. Una mpango gani miaka miwili mitatu ijayo? Sasa waachie timu hawa. Waachie timu, sio kwa sababu ya mzee Kurujuani, a. Wewe jiweke pembeni, vinginevyo hawa watakuharibia shughuli yote, kwa sababu wakikutimua hawa hata kule unakotaka kwenda kufanya mipango mingine inaweza kuharibika.
Kwani wewe mzee Mtitu ufurahii Yanga inavyoharibu wewe unavyofanya vizuri?
Siwezi kufurahi sana kwa sababu unapokimbia umsifie na anayekukimbiza. Mimi nashukuru hawa, kama sio wao mimi nisingekuwa hivi. Lakini hawa kwa maneno yao hapa, Dosa, Nasoro, Salumu na wengi, Kashmita, Juma Madevu, siku zote walikuwa wanasema kwamba wewe nyinyi timu hamna, tengenezeni timu. Mpaka tulipotengeneza hao vijana ukasema ngoja tupige deki, tukapiga deki, tukaleta vijana wengine. Wakasema hawa miaka mitano ijayo. Kumbe sio hivyo, hawakuwa hawa vijana kabisa wadogo, isipokuwa tumechukua vijana wenye damu ambayo ina tamaa. Sasa baada ya kuanza wao wenyewe sasa ndo na sisi, wakati wao wanachukua wale watu ambao sisi tunawaacha. Walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema kwamba sisi sasa tunatengeneza timu ya Afrika. Si umeelewa?
Ndio hii iliyokuwepo.
Ndio hii ya Afrika. Pamoja sasa hivi wamebadilisha maneno, wanasema kwamba sisi bana ndio tunavyoanzaga. Jamani, hapa juzi mlikuwa mnasema kwamba sisi tunataka kwenye kundi tuchukue nafasi ya kwanza, tunataka vile vile tu, yani kila kitu kwetu sisi tucheze fainali. Nje ndani kila mtu. Huyu Sudani huyu, huyu nje ndani kwanza hana kwake. Kaja anakaa wiki. Yaani unamkalia wiki Yanga nyumbani. Mtu analala kwenye mahema. Huyu Sudani Ibenge anatafuta shida kwake. Ndio mara yake ya mwisho kutufunga sisi Ibenge. Kawatengua udhu hapa hapa. Nimeshuhudia Juma juzi anahojiwa na Jafeti, anasema Yanga mbende mbende. Wallahi kasema.
Maana yake nini?
Juma Madevu, Juma Mwamba akasema kwamba Yanga ndembe tumetepeta. Mbende mbende. Akadharau wachezaji, akadharau kila kitu. Si umeelewa? Sasa namuonya kijana wangu injinia. Injinia namueleza
Masanja kaja fanya kidogo, maliza naye.
kwamba haya yanayotokea sasa, Yanga asiendelee kung'ang'ania. Aking'ang'ania wanamtengua udhu.
Mzee Mtitu, tutamatishe na hili kwa kuzungumza na wana ubaya ubwela. Unawaambia nini?
Ubaya ubwela kama kawaida. Waendeleze ubaya ubwela. Tunakwenda Algeria, nadhani tutapenda ndege moja, wala tusiwakimbie hao. Kwa sababu tukishafika kule kila mmoja na mkoa wake. Sisi tunaweza tukawa mkoa wa Mwanza, wao wako wa Dar es Salaam au Mbeya. Hivyo
Kwa ndege hiyo katikati iwekwe kitenganishi chochote au muonane?
haina kitenganishi. Kwani mashindano mamoja? Mashindano sio mamoja, mashindano tofauti. Hata mji tofauti. Tupande ndege hiyo hiyo, tukishuka Algeria sisi pale, sisi tunachukua tena chombo kingine tunakwenda kwingine na wao wanabaki pale.
Kwani mlivyoshangilia Yanga kufungwa na Al Hilal, kwani mlikuwa mnashangilia mpo mashindano sawa?
Si wako hapa? Ndio maana tumeshangilia. Na hapo walijinasibu sana, hasa yule mtoto Ally Kamwe. Yule kila siku namwambiaga wewe mpira umeujua juzi, yule miaka mitano iliyopita alikuwa anatoa mambo 10 ya Simba baada ya kucheza anayatengeneza vizuri. Sasa leo naona eti yeye amekuwa mzungumzaji mzuri katika Yanga. Wewe Yanga kaupata lini?
Shukrani sana mzee Mtitu.
Si umenielewa? Kwa hiyo nawaambia wana Simba tutulie, kwa sababu sisi kwanza lengo letu ni bado tunajenga timu.
Kwenye mashindano haya wasiseme kwamba jana sijui mbona mpira una vipindi. Kipindi cha kwanza tumekichukua, kipindi cha pili wale wamekichukua. Na wale watu walitaka mechi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anapita Masanja kwanza. Anapita Masanja kwanza afu unakuja lazima
Tumefunga kidogo.
Kwa mwenyekiti wa baadaye.